Consistency. The word C katika discipline ni consistency. Do not act on impulse or short-lived excitements. Wamama na mood swings. Sijisikii, sikujisikia tu. Leo sijisikii kwenda mahali. Sijisikii kwenda maombi. Leo watu watakula kile watakula, sijisikii na kupika. Do you know homes wako tu kwa himaya ya mama? Yeah. We live under the mercy of our mothers. Akitaka mkule githeri ile ya kurukishwa rukishwa kuwekwa chumvi na kufanya, mtakula hiyo. Kwa sababu hajajisikia na kukaranga chakula. Be consistent, mama. Be consistent. Simama uhesabike kwamba unafanya bila kuchoka. Akikosa kufanya mjue she's unwell. Lazima ana shida. Twende tumtafute. Hii si kawaida yake. Hakosangi maombi, hakosangi ibada. Akiahidi huwa anafanya. Lazima kuna kitu kilimfanyikia. Tumuombe. Be consistent. Bwana asifiwe. Be consistent. Usimame kuhesabiwa. Uwe wa kutegemewa. Neno lako liwe ndilo hilo. Usiwe mtu mwepesi unaahidi kitu na watu wanasema huyo ni mahewa tu. Hata msitegemee, mtalala msituni, mtalala njaa. Ati huyo ndiye amewaahidi, nilifikiri ni mtu mwingine. Nani mjipange? Amesema atawaletea kondoo. Oh, mjiokoe mapema. Wekeni plan B. Ahadi za huyo hazitimiangi. Uwe consistent. Bwana asifiwe. Kuna wamama tu wakisema neno, akipungukiwa atafanya chochote kitakachomgharimu kutimiza. Lakini kuna wengine wako wepesi kuongea kuliko kutenda. Be consistent. Mchungaji akiwa mahali anajua mama fulani ako kwa maombi, mama fulani ako kanisani, niko sawa, anafanya kazi ya watu 10. Bwana asifiwe. Huyo akiwa hapo anafanya kazi ya watu 10. Bwana asifiwe. Nataka tumalizie. I want you to read Hebrews chapter 3 verse 17 to 19. Waibrania 3. Waibrania 3 about consistency. Verse 17. Biblia inasema, tena ni akina nani aliochukizwa nao? Is this? Bwana asifiwe. Ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa. I don't think that's the scripture. Hebu Zaburi 112 kuanzia 2 verse 1. Oh, si Hebrews, Habakkuk, sorry. Habakkuk. Ni Nabii Habakuki. Yes, Nabii Habakuki. Tuwekee hiyo Habakkuk hapa. Hiyo ingine mtaandika, mtajisomea. Habakuki, maana mtini hautachanua maua, wala msabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Songa mbele. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Haleluya. Kusiwe kusikuwepo. Sifiwe.
Na ng'ombe, kusiwe na ng'ombe. Mahindi yafanye vizuri, ya fail kama mwaka huu, haijalishi. Nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Sitaenda na seasons. Utumishi wangu, ibada yangu haitategemea seasons, haitategemea majaliwa, haitategemea ufanisi. Ati nikipata nitafanya kazi ya Bwana, nikifanikiwa katika biashara naenda kufanya nitasupport kazi ya Mungu. Haiendi namna hiyo. Mtu aliye consistent, mwanamke consistent atafanya kazi ya Bwana, kunyeshe kusinyeshe, kuwake jua kusiwake jua. Haendi na misimu vile inakwenda. Praise God. Anaenda kwa imani. Therefore, her faith is consistent. Mnakumbuka imani isiyo na unafiki? Yes. Hiyo imani isiyo na unafiki ndio inasukuma mtu kuwa consistent. Niliahidi nitatimiza, kwa sababu sikuahidi pastor, sikuahidi bishop, sikuahidi mama mchungaji, sikuahidi kiongozi. Niliahidi muumba wa mbingu na nchi. Kwa hivyo atanifungulia, nitapata na nitapeana. Mara nyingi wa mama tumejifungia baraka kwa sababu tunatoa nadhiri katika nyumba ya Mungu na hatutimizi kwa sababu tunaenda kulingana na seasons. Consistent in season and out of season. Mungu wetu anatawala majira yote. Wakati wa corona, mimi ni mmoja nililipiwa karo nikapewa zaidi ya 90,000. Wakati watu wanasema oh, kuna makanisa yamefunga, nilimwona Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Praise God. Be consistent. Simama uhesabike. Na kama huwezi kutimiza ahadi, usitoe nadhiri katika nyumba ya Mungu. Ni kama kuahidi mtoto mdogo, nikirudi nitakuletea doli. Ufike doli hakuna. Hata kama umemfanyia mambo mengine mengi mazuri, hataona ile doli uliahidi. Kesho, kesho kutwa, it will stick in the mind of that child, na ataona we ni muongo. Mungu wetu ni wa kutegemewa, nasi tumefananishwa na yeye kwa sababu anaishi ndani mwetu. Tukae kama Mungu aliyetuita, tuwe wa kuhesabika, watu wa kutegemewa. Integrity is the next. Hii nitataja tu kwa sababu ya muda. Integrity, maadili. Uwe mwanamke mwadilifu. Be true to yourself. Proverbs chapter 11 verse 3, 5, 6 and 8. And Proverbs chapter 7 verse 10. Unajua kupanda kwako na kushuka kwako. You know yourself. Be true. Be faithful to yourself. Usikuwe mtu ambaye mbele ya wachungaji, mbele ya viongozi, mbele ya watu unafanya mambo kwa njia fulani. Ukiwa mbali katika kikundi kingine unakuwa mtu mwingine tofauti. Integrity. Integrity in the things of God. Kuwa mwadilifu. Be faithful. Kama ni kutoa zaka, toa zaka mama. Watu wengine hapa waume wao wanawapa hata karo, wanakula nusu ama 30%, wanafikisha shule sehemu kidogo. Wewe unaiba mpaka unajiibia mwenyewe. Vivyo hivyo unaibia Mungu. Mungu amekubariki, badala ya kutoa fungu kamili unatoa tu kipande. Na Mungu hadhihakiwi. Mtu anavuna apandacho. Be women of integrity. Watu waadilifu. Neno lako liwe ni neno lako. Simama kwa ukweli wako na ukweli wa neno la Mungu. Mwaminifu katika kazi zote.
Usikuwe mtu ambaye mzee anapokutilia shaka, ati huyu anasema anaenda maombi, kumbe maombi si maombi. Unaenda kesha, kumbe umepitia kwingine. Unajisindikiza kupitia kesha kama kuna karibia kupambazuka. Ndio watu wakiulizwa wanasema kweli tulimuona. Kumbe huku kwa kesha yenyewe ulikuwa mahali kwingine. Be faithful. Kuwa mwanamke mwadilifu. Mwadilifu katika kazi zako zote. I don't have time to explain this. 6 ni principles. Kanuni. Mwanamke mwenye kanuni. Why you do things like you do and why you don't do certain things. Usikuwe mtu wa kufuata tu umati. Ati kumesemekana leo tunaenda kwa nani? Huna sababu, lakini kwa sababu watu wanaenda unaenda. Kwa sababu kunaendwa unaenda. Have principles. Why do you do what you do? Mbona unafanya kile unafanya? Mbona hufanyi kile hutaki kufanya? You must have a reason. Na sababu hizo ziwe za kumtukuza nani? Bwana. Haleluya. Kupitisha wakati tu napiga gumzo tu. Gumzo tu. Mpaka unachelewa kufanya mambo yako kwa sababu ilikuwa ni wakati wa gumzo. Principles. Number 7. Those are principles, I think. Psalms 50 verse 5. When you have principles, una msimamo. Ayubu alisema, nimefanya agano na macho yangu kwamba sitamtazama mwanamke asiye mke wangu. Nimefanya agano na macho yangu nisifanye dhambi, nisitazame dhambi, nisitende dhambi. Daudi akasema, nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisikutende nini? Dhambi. Job chapter 31 verse 1, Psalms 119 verse 11 and verse 106. Number 8, L, leverage. Leverage means kutumia kitu. Take advantage. Tumia nafasi ambazo Mungu anakupa vizuri. Leverage wachungaji ambao Mungu amekupa, wataalamu Mungu ameweka miongoni mwetu katika ushirika. Use that. Ita watu kama kina Jackie washauri mambo ya fedha. Wafanyibiashara waliofanikiwa waite wawafunze katika vikundi. Bwana asifiwe. Use the people, gifts ambazo Mungu ameweka miongoni mwetu, badala ya kuwararua, kuwachongoa, go to them, watufunze so that we can do things up. Hallelujah. Praise. Tuna mafundisho katika kanisa letu na a number of our churches. Wanaosimamia ni Pastor Shamim, ndio director Vision for Africa. Tuna Pastor Chitai, tuna Pastor Charles Nawate ambaye ni director wa youth katika ministry yetu. Walimu wazuri sana. I am not the way I was last year kwa sababu niliingia darasani. We are leveraging on that. Tuna take advantage. Mbona watu wengine huko nje wafundishwe na ni watu wetu wanaenda kuwafunza? Si watufunze pia and we become better. Praise God. Use whatever resources that God has put around you. People. Gifted men and women watumie ili muendelee kuwa bora zaidi. Hallelujah. Walimwengu wanaendanga kufanya ile inaitwa benchmarking. Unasikia ati MCAs wa Trans Nzoia sijui walienda wapi ku benchmark, kujifunza namna ya kufanya kazi bora zaidi. We leverage on that. Amen. Usirarue mwenzako kwa sababu unaona anafanya bora zaidi. Go to them wawaboreshe pia. Na wewe pia kama una kitu kizuri wafundishe wengine. Amen. Yes, that is discipline, leverage, and then inspiration. Inspiration. Deep conviction. Mungu anakupa ushawishi. Unafanya kitu, you are inspired to do something. Usiende kuuliza watu wengine. Songa mbele the way God has inspired you. Move on and do it. Number 10, newness. Newness, doing things. Yaani fanya mambo, tafuta njia mpya ya kufanya Yale yale. Do things a different way, in a new way. Huduma yako ambayo Mungu amekupa kanisani, tafuta njia mpya. Hata makampuni inajipackage, wanasema under new management. Oh, Omo, soft to the hands. Next time it is something else. Lakini product ni ile ile. Unaambiwa hujawahi tumia Omo mpaka utumie hii. Mara hii iko sijui na gel gani. Do things a new way. Praise God. Katika nyumba yako, haleluya, katika kanisa, katika maisha yako, kazini kwako. Repackage them in a new way. Hallelujah. And finally, environment. Influence your environment, your area of operation positively. Praise Jesus. Influence positively. Wale walio karibu na wewe manyumbani waonje utamu wa Yesu kupitia kwako. Athiri watoto wa watu. Haleluya. Kuna siku moja mzee fulani alikuja kwetu kufanya kibarua. Tukampa kazi, hakumaliza. Tulipomuita akasema kijana yangu atakuja kumalizia. Kijana alipokuja tukaona ni mtoto mdogo. Tukamuuliza, wewe ulimaliza shule lini? Ati hapana, nilifanya standard 8 nikakosa karo ya kuendelea. Nilijikuta nimeenda kumwombea shule. Nimemnunulia school bag. Si kwamba nilikuwa na pesa ya ziada. Niliona this child can be better. Bwana asifiwe. And God can use me kwa sababu Bwana amenionyesha hiyo. Affect your environment. Make everything and every person better. Influence them for God's glory. Hata wachawi wataacha kuroga. Ukiwaonyesha upendo, utashinda uovu wao kwa wema wako. Ukiwapenda wasiopendeka, wale walevu wanaendanga wakianguka, wataona kitu kizuri ndani mwako. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Let us affect our environment. Mara nyingi ni rahisi kuathiri negatively. Kuna mama jirani aliwahi kuwa jirani. Huyu mama akazaa mtoto wa kwanza, wa pili mapacha, wasichana warembo sana. Mzee akaenda masomo. Na mzee akaenda masomo akiendanga, hakuwahi rudi. Alienda one way. Akasahau kabisa alikuwa na bibi na watoto mahali. Sijui alikorogewa nini mahali alienda. Si mnajua siku hizi kuna vitu vya kukoroga, lakini Yesu peke yake ndiye anashinda hiyo. Sasa mtoto wa watu aling'ang'ana. Majirani wanamletea hii, kama mtoto mmoja kakakufa kwa wale mapacha, kaka survive moja, msichana. Sasa akawa na msichana na mvulana. Akawalea kwa shida, akauzauza mboga, akauza matunda, pesa kidogo kidogo tu angalau waishi. Watoto wao walikuwa Sunday school hapa. Kijana akaenda high school. As we talk, he's a doctor. Amemjengea mama yake nyumba, amemresettle mahali pazuri sana. But this is the story. Msichana alipofika teenage, huyu mama alikuwa anaishi na jirani. Amepewa nyumba ya mtu, ile ati unakalishia mtu nini? Nyumba. Mama jirani aka-influence huyu mtoto negatively, achukie mama yake. Msichana ako kwa hiyo stage anahitaji guidance. Mama huyu anamwambia, wewe, huyu mama anataka kukunyima raha. Kwani alikupataje? How did she become a mother kama hakuassociate na watu wanaume? Asikufungie, asikupimie hewa. Mtoto akawa mgonjwa. Mama anampelekea chakula, mtoto akuli. Kumbe jirani ndiye anamletea chakula. Mama anasema alipoenda kufagia room ya msichana, masahani iko chini mingi sana ni chakula yenye mama alikuwa anampatia. Mama hakuwahi kujua ni nini inafanya mtoto kuwa rebellious. Hakuwahi jua. She went for prayers in this town, lunch hours, kutafuta ushauri kwa watu kama mimi. Nikamwambia mama, usikate tamaa na upende tu mtoto wako. Usiwahi kuinua mdomo ukasema kitu negative, kwa sababu shetani atatimiliza. She prayed. Nikamwambia penda mtoto wako, usiungane na shetani kusukuma mtoto wako mbali. And I want to tell you, she did that. Huyo msichana Alimaliza shule akaenda college. Huyu mama sasa akaenda imani kutafuta bwana. Yule mzee shetani akamwachilia. Kile kilikuwa kimemziba macho kikaondoka. Akauliza, nasi niliwahi kuwa na bibi na mtoto. Niliacha bibi akiwa na mimba nikienda shule. Mama siku moja ako kwa nyumba yake ya matope, rooms mbili, anaona gari mzito kuja. Gari mzito. Akashindwa, huyu mgeni amepotea njia. Kumbe ameulizia ulizia mpaka akafika. Kufika akashuka, akashtuka, mama akashtuka. Baba nani? Ni wewe. Mzee alishuka tu akisema nisamee. Sijui nini ilifanyika. I want to tell you, let's pray for our families. Mzee aliingia kwa hiyo nyumba, kiti, labda alikuwa amesahau kuna vitu vya aina hiyo, kwa sababu standard yake sasa ilikuwa juu. Mama anasema akatuma mtoto kununua mafuta ya shilingi 10. Unajua mafuta ya kupima hii ya shilingi 10? Labda wengine wenu hamjui kwamba kuna mafuta aina hiyo. Akanunua mafuta ya mboga ya shilingi 5, akakaranga, unga kidogo ilikuwa hapo, akapika, akampakulia, akakula. Mzee akasema nilienda and I don't know what happened. Nilikutana na mwanamke fulani and I forgot kwamba nilikuwa na bibi na watoto. Amelea familia nyingine. And you know this one happens to many fathers. Wewe mama unashinda ukilaani huyo mzee na hujui ni mtego gani shetani amemuingiza ndani. Huyu mama mzee alirudi. Akirudi watoto ndio wameingia college. Watoto walifurahi baba yao amerudi, hata kama amerudi kama siku zimeenda. Ndio alipeleka posa kutafutia mke kijana. The son got married. Msichana akapata mume. Mume wa msichana ni mtoto wa injinia. Magari iliyokutana kwa hiyo boma. Mzee anasema next time wakati wa rorasho, kwa sababu alikuwa anakuja introduction, akamtafutia mama nyumba ya kukodi ambayo iko kwa compound yake, ndio wafanye mambo ya mahari ya msichana. Alisaidiana na kijana yake kuresettle mama. Yule mama alikuwa anasumu msichana, mambo ilirudi kwake. Mtoto wake hakufika standard 8 akapata mimba, hakumaliza shule, one after another. Alilia akakumbuka kile alifanyia yule jirani yake, alienda kumtafuta kuomba msamaha. Athiri positively. Nataka tusome andiko moja tukimalizia. Zaburi 40, 140 mstari wa 11. Zaburi 140 verse 11. Msingiziaji hatawekwa imara katika nchi. Mtu wa jeuri uovu humwinda na kumwangamiza. Ukiwa msingiziaji wa kutaka kusema watu vibaya na kupangia watu hila na uovu, hutaenda vizuri, utaangamia na mwenyewe ndio utakuwa umefanya nini? Umejiangamiza. Let us purpose to affect, to influence. Tutakie watu mema in our neighborhoods, in our places of work. Mtu akipromotiwa, sherekea promotion yako, yako itakuja. Praise God. Mtu akiinuliwa kanisani, furahia, sherehekea, inakuja. Bwana awabariki sana. Nataka tusimame.